Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi. Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.
Kinachowafanya watu wengi washindwe, wanaangalia nje, wanaangalia mazingira ya nje, mazingira ya nje yanavyowadanganya, yanavyowakatisha tamaa, yanavyowaonyesha jinsi ambavyo hawawezi kufanikiwa, alafu then they believe. Kwa hiyo wanaichukua nje, wanaipeleka ndani, na ikifika ndani inafanya kazi kwamba huwezi kufanikiwa tena, kwa sababu tayari wameshindwa ndani na mazingira, kwa sababu ya kuangalia mazingira ya nje wakaharibu ndani. Sasa nataka nikupe maeneo makuu mawili ya kukuza au ya kuua mimba ya mafanikio yako. Maeneo makuu mawili, kama unaandika, maeneo makuu mawili ya kukuza au ya kuua mimba ya mafanikio yako. Una mimba ya mafanikio, labda unataka kuwa mfanyabiashara, hiyo ni mimba. Labda unataka kuwa mtu mkubwa, hiyo ni mimba. Labda unataka ujenge nyumba, hiyo ni mimba ya maono. Au unataka kuwa na mtoto, unataka kuwa na kuolewa, unataka kuoa, unataka kununua gari, unataka kufanya biashara kubwa, unataka mtaji mkubwa, hiyo ni mimba ulionayo. Sasa mimba hiyo huwa inakaa sehemu mbili. Mimba moja inakaa nje, mimba ya pili inakaa ndani. Na hapa kuna andiko nataka nikusomee. Nitakusomea kwanza, ngoja nitaje maeneo ya kwanza. Jambo la kwanza, kuna kukuza mimba ya ndani, lakini pia kuna kukuza mimba ya nje. Mimba ya ndani ni ipi? Mimba ya ndani ni ile ambayo unajisikia kwamba nataka kufanya biashara fulani. Iko ndani. Una mtaji, una idea, hujawahi somea hiyo kazi, lakini ndani mwako unasikia nataka kufanya kitu fulani. Unasikia hiyo kitu inachemka ndani mwako. Hiyo ni mimba. Nataka kufanya biashara hii, nataka kusoma. Sijai kusoma lakini nasikia nataka nianze. Nimekuwa mkubwa, umri mkubwa, lakini nataka nisome. Hiyo ni mimba iko ndani. Sasa mimba ya nje inakwambia, kusoma? Yaani kubwa lote hilo utakaa darasani, wewe ndio unaonekana limama, wewe ndio unaonekana libaba peke yako. Utakuwa unasoma na vitoto. Hiyo sasa ni mimba ya nje. Hapo unatakiwa ukuze. Kuna mimba inatakiwa ikuze ili iweze kukufikisha huko unakotaka kwenda. Sasa mimba ya nje siku zote huwa inakuambia opposite, inakuonyesha mazingira halisi yalivyo, jinsi ambavyo ni ngumu kuendelea. Na ukisikiliza hiyo mimba ya nje hutafanikiwa. Kwa hiyo tunasema sikiliza mimba ya ndani, ndani mwako kule. Kwa sababu ukianza kukuza mimba, anasema ukianza kukuza mimba ya nje ukaacha kukuza mimba ya ndani, maono yako na mafanikio yako yatakufa. Ukisikiliza taarifa za nje, ukisikiliza reality ya maisha ya nje, hutafanikiwa katika maisha. Waliofanikiwa wote ni wale ambao waliiginoa sauti za nje, wakasikiliza sauti ya ndani na kuikuza ile sauti ya ndani. Ile sauti ya ndani huwa inaongea kidogo tofauti na sauti ya nje, ina makelele mengi, na ndio maana inawachukua watu wengi. Kwa hiyo tunasema ukikazana kukuza mimba ya ndani na usikubali kuiumbisha na mazingira ya nje, maono yako na mafanikio yako yataonekana katika kiwango kikubwa. Utafanikiwa kwa sababu umeamua kusikiliza sauti ya ndani na umeikuza ile sauti ya ndani.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 Kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina.
Kushinda au kushindwa ni kazi ya ndani. Hapa ninazo kanuni 10. Leo nakupa introduction, wiki ijayo ndo naanza hili somo. Kwa hiyo yote nitakayozungumza leo ni utangulizi, naweka tu foundation. Somo lenyewe la kushinda na kushindwa ni kazi ya ndani litaanza wiki ijayo kwenye ibada zote, hiyo ya kwanza au ya pili, nitaanza wiki ijayo. Kanuni 10, leo nakupa kanuni 10. Kanuni 10 za kufanikiwa au kushindwa kwa mtu. Ukimwona mtu amefanikiwa au ukimwona mtu ameshindwa ni kwa sababu ya hizi kanuni. Jambo la kwanza, kanuni ya kwanza, mafanikio ya mtu hayaanzii nje kwenda ndani, bali yanaanzia ndani kuja nje. Kanuni ya kwanza, mafanikio ya mtu hayaanzii nje kwenda ndani, bali yanaanzia ndani kuja nje. Ukitaka kufanikiwa, tengeneza ndani. Kule ndani kwako kukaa vizuri, mafanikio yako yatasababisha kule ndani patafanya papasuke, yatoke nje. Lakini ya nje hayawezi kwenda ndani. Mafanikio yako hayawezi kutoka nje yakaenda ndani, lazima yatoke kwenye sosi ambako ni ndani kwako. Kwa hiyo ndani mwako unajiona kama nani? Unajiwaza wewe ni nani? Unajithamini, unajiamini, unajidharau. Kanuni ya pili, ndani kukikaa vizuri kutasababisha nje kufanikiwe. Ndani kukikaa vizuri kutasababisha nje kufanikiwe. Kule ndani ukikapatengeneza, ukajiona wewe ni wa thamani, ukajiona wewe unaweza, ukajiona wewe tayari umeshampata Yesu, hakuna kitu kinachokushinda, kule ndani kutasababisha nje ufanikiwe. Na ndio maana mimi nilisema hata siku ya uzinduzi, watu wote wanaosema mimi na roho ya kukataliwa, mimi huwa sikubaliani nao kabisa. Kabisa kabisa. Hata kuna mtu juzi alikuja kwenye council akaniambia, ndio mchungaji, nilikuwepo kwenye uzinduzi, ingawa ulisema kwamba sijui hakuna roho ya kukataliwa, lakini mimi naona bado tu ninayo. Kaambia a. Unaona bado huyu anang'ang'ania. Pamoja na mahubiri yangu yote anajaribu kupinga, sasa mchungaji, ndio ulisema kwamba ile kukataliwa haipo, lakini mimi naona labda kwa wengine, kwangu mimi ipo. Ukishajikataa mwenyewe utakataliwa na wengine. Usipojikubali mwenyewe hakuna atakaye kukubali. Ndio maana Biblia ilisema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Yaani reference imetolewa kwako. Kwa sababu mtu, yani huwezi kumpenda jirani yako kuliko unavyojipenda wewe. Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Kama hujipendi, hata jirani utampendaje? Kwa sababu reference ya kumpenda jirani inategemea vile wewe unavyojipenda. Reference ya kumkubali jirani inategemea jinsi ambavyo wewe unajikubali. Reference ya kumthamini mwingine inategemea jinsi ambavyo wewe unajithamini. Kwa hiyo kama wewe hujithamini, kama wewe hujikubali, kama wewe hujipendi, huwezi kumpenda mtu, huwezi kujithamini, huwezi kufanya chochote. Na ndio maana kuna wengine analalamika, mimi mume wangu anipendi, mimi mke wangu anipendi. Nikija kufuatilia nakuta hili tatizo, ye mwenyewe hajipendi. Na kama hajipendi, huwezi kuproduce upendo kwa mtu mwingine, kwa sababu wewe mwenyewe una shida. Inaanza na wewe kwanza, tengeneza kwanza ndani kwako, ndio nje matokeo yake yataonekana. Ndio upendo kwa mume utaonekana, upendo kwa mke utaonekana, upendo kwa watoto utaonekana. Wako wazazi hawapendi watoto. Usipojipenda mwenyewe, hata watoto hutawapenda. Mimi nikisikia mtu anazaa mtoto anaenda kumpeleka huko kukaa kule kijijini huko, alafu yeye anakuja mjini anaendelea na maisha, anasema mtoto mzigo, ngoja nikampekee bibi kule, anakaa kwa bibi, mimi nitakuwa natuma hela kwa Tigo Pesa. Huyo ana tatizo yeye mwenyewe kwanza la kutojipenda. Hawezi kupenda watoto, hawezi kukaa na watoto, kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kukaa na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe huwezi kukaa na nani? Na wewe mwenyewe. Sasa kama huwezi kukaa na wewe mwenyewe kama huwezi kukaa na wewe mwenyewe, utakaa na nani? Huwezi kukaa na mkeo, utaweza kukaa na mumeo, utaweza kukaa na mama mkwe, utaweza kukaa na baba mkwe, utaweza kukaa na ndugu yoyote, utaweza kukaa na mfanyakazi yoyote, utaweza kukaa na house girl yoyote. Na ndio maana kuna watu kila siku anafukuza house girl, anaingia huyu, kesho kutwa timu hafai, anakuja mwingine timu hafai, anakuja mwingine timu hafai. Utamaliza dunia nzima.
Kumbe tatizo haliko kule, tatizo liko kwako. Kanuni ya tatu, kazi yote ya mchakato mzima, the process ya kufanikiwa au kushindwa kufanikiwa, kuanzia ndani kuja nje. Process, the processor. Kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa processor, ndio inao process vitu vinafanyika kwenye kompyuta. Ndani ya moyo wako kuna processor inao process mafanikio yako, inao process kufanikiwa kwako au kushindwa kwako. Kwa hiyo processor yako ikoje? Processor yako ikoje? Ni ya kufanikiwa? Processor ina process na kukuonyesha we ni mtu wa maana, au processor ina process na kukuonyesha we ufai? It all begins with you. The success and failures all begins with you. Kufanikiwa kwako au kushindwa kwako kunaanza na wewe. Na kunaanzia wapi? Kunaanzia wapi? Nataka urudie na mimi. Kushinda na kushindwa ni kazi ya ndani. Twende. Kushinda na kushindwa ni kazi ya ndani. Twende. Kushinda na kushindwa ni kazi ya ndani. Twende. Ngeukie jirani yako mwambie hilo neno. Namba 4, kanuni ya 4. Haijalishi ukubwa wa tatizo au udogo wa tatizo, matokeo ya mazingira ya nje au matokeo ya kushinda au kushindwa huzaliwa ndani ya mtu. Haijalishi mazingira, haijalishi hisia, haijalishi chochote, matokeo ya kushinda au kushindwa huzalishwa ndani ya mtu. Namba 5 ndio nayoipenda. Kanuni ya 5 inasema kabla mtu hajashindwa na wapinzani wake, huanza kwa kushindwa yeye mwenyewe ndani mwake. Kanuni ya 5, kabla mtu hajashindwa na wapinzani wake, huanza kwa kushindwa yeye mwenyewe ndani mwake. This is the principle, nikwambie ni kanuni. Kwa hiyo inafanya kazi kama kanuni. 1 jumlisha 1 ni 2. Ukienda Marekani 1 jumlisha 1 2. Ukienda China 1 jumlisha 1 2. Ukija Tanzania 1 jumlisha 1 2. Ukienda kwa mwalimu yeyote, hata ukimuonga hela abadilishe matokeo, 1 jumlisha 1 bado itabaki kuwa ni 2. That's the principle. Na hii kanuni inasema kabla hujashindwa na mpinzani wako, unaanza kushindwa mwenyewe kwanza. Ukimwona mtu kashindwa mechi au chochote, ujue alianza kushindwa mwenyewe ndani mwake kabla hajashindwa na yule mpinzani wake. Nataka nikupe mfano, nitakuonyesha kwenye screen. Kwa hiyo kama uko mbali na screen, utakae vizuri angalie screen. Nataka nikuonyeshe mfano muda si mrefu wa wachezaji. Walikuwa ni wanabondia hawa. Mmoja alishaamini ushindi kabla mechi haijaanza, alishajiona ameshinda. Kwa hiyo toka ndani kule ndani kumetulia, yani ana amani toka kule ndani, hana wasiwasi, anasubiri kengele. Ni mtwange jamaa. Anasema mimi nimekuja hapa kupiga mtu, sijaja kupigwa. Toka mpira haujaanza, mechi haijaanza, ndondi haijaanza, ndani kule jamaa yuko vizuri. Anasema leo jamaa namuondoa. Alafu mtu wa pili yeye mwenyewe kaja tokea ndani, anasema aisee, mimi leo nitadundwa. Jamaa atanikunguta. Na mechi haijaanza, lakini tayari ameshashindwa. Ndani mwake ameshashindwa. Sasa ameshaingiwa hofu, ameshaingiwa wasiwasi, anajiona hawezi kushinda. Wanakuja makocha, wanakuja walimu, wanajaribu kumtia moyo. Ndio ile mimba ya nje niliyokuwa naizungumza. Kama mimba ya nje haijawa supported kutoka ndani, haiwezi kufanikisha. Sasa wanakuja makocha wanamwambia aisee, wale makocha wake, leo unashinda. Sasa jamaa ukishaanza unaenda unapiga shingo hapa, piga huku, piga huku, tu tu tu, akisha unakunguta unakunguta unakunguta, jamaa chali. Akilala chali unaenda unakanyaga, piga piga, wajaribu kumpa yale maelekezo yote. Jamaa hayamuingii. Hayamuingii kwa sababu Kule ndani kumeshindwa, yani kushindwa kwake kumeanzia ndani. Na kukishaanzia ndani, haijalishi hao watu wa nje wanakutia moyo vipi, mechi huwezi kushinda. Fundi mitambo, twende.
Ahí. Madre mía, mira
Katika kanuni ya tano inasema kabla mtu hajashindwa na wapinzani wake, huanza kushindwa yeye mwenyewe ndani mwake. Yule bwana, watu wale wa makocha wanajaribu kumpa mbinu zote za kitaalamu jinsi atakavyoliangusha lile jabali, lakini jamaa kila akiliangalia hivi hayaingii kabisa. Pamoja na kutiwa moyo kote, kila anajaribu, ukifika pale piga piga, unashambulia huku unashambulia huku, unasikia, angalia macho yake anakoangalia, hawasikilizi hawa, analiangalia ile hapo. Sasa jamani, mnalijua lile jamaa lilivyo au mnazungumza tu? Na walipokuwa kwenye gari wakaanza kumtia moyo, bwana wewe umekimbia tu bure, ile jamaa minyamanyama tu, wewe ungemkunguta ungemmaliza, twende turudi. Kwa hiyo jamaa akasema twende mnipeleke, namfuata. Ndio unaona gari imesimama pale, anashuka kwa sababu amemtia moyo. Ile mimba ya nje, utammaliza, twende turudi. Jamaa akasema kweli bwana, hata mimi nimeona, twende narudi. Lakini aliporudi akaliangalia tena akasema niliendee lile jamaa, akajipiga mahesabu akaona hapa hamna kitu.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.